Kuna dhambi na kuna kitu kinachoitwa kifungo cha uovu.
There is a sin. There's something called the bond of wickedness.
Umeokoka kabisa vizuri, kanisani unaenda,
Truly you are born again. You come to church.
ama wengine hujaokoka kabisa na ni mara ya kwanza kuja hapa.
Some of them are not born again. The first time they are here.
Habari njema ni kwamba usiku wa leo, eneo la kwanza ambalo Mungu anataka akutoe kutoka kwenye kitu kinachoitwa kifungo cha uovu.
The good news is, this night, the first area that God won't take you out is getting out of what you call the bonds of wickedness.
Kitabu cha Isaya 58 mstari wa 6.
Anasema, je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii,
Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii?
kufungua vifungo vya uovu,
Kufungua vifungo vya uovu,
kuzilegeza kamba za nira,
kuzilegeza kamba za nira,
kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira?
waacha huru walioonewa. Nachotaka ukishike kwenye ile andiko hapa ni kitu kinachoitwa kufungua vifungo vya uovu.
What I want to note in this scripture is what you call to lose the bonds of wickedness.
Kuna watu ambao
There are some people,
wameingizwa kwenye kitu kinachoitwa kifungo
they are initiated in the bonds, the bond of wickedness.
cha uovu, na Mungu amekusudia usiku wa leo kuwatoa kwenye kitu kinachoitwa kifungo cha uovu.
And God planned this night to take them out of what you call the bonds of wickedness.
Kuna mambo ambayo hupendi kuyafanya,
There are things you don't like doing.
kuna hali ambazo huwa huzipendi kwenye maisha yako, na zikija zinakuvurugia mahusiano
There are situations you don't like in your life. But when they come, they destroy your relationship between you and God.
baina yako wewe na Mungu. Ghafla unajikuta, ghafla ulikuwa unaenda na Mungu vizuri, ghafla unaharibikiwa kwa sababu unatembea kwenye kitu kinachoitwa kifungo cha uovu.
Suddenly you find yourself, you used to walk with God. Suddenly you are destroyed because you walk under the bonds of wickedness.
Watu wa kwanza ama eneo la kwanza ambalo kanisa litatoka leo ni kitu kinachoitwa kifungo cha uovu.
The first area that the church will get out is what you call from the bonds of wickedness.
Na hichi ndicho alichokishughulikia Yesu alipokuja,
This is what Jesus dealt with.
kifungo cha uovu.
The bonds of wickedness.
Haupendi kuwa mwasherati,
You don't like to be a harlot.
haupendi kabisa,
You don't like it completely.
lakini uko kwenye kifungo.
But you are always in that bond.
Ukishatenda uasherati unalia hadi machozi,
When you commit that, you cry in tears.
Mungu nisamee.
God, have mercy.
Na utajuaje tayari kimekuwa kifungo?
And how do you know to become a bond?
Ni kushindwa kuacha, kushindwa kuacha, kushindwa kujizuia, kushindwa kukaa mbali nacho, tayari ni kifungo.
Failing to stop it. Abstaining from it. Abstaining from it. Failing to be away from it. Already this is a bond.
Na hakuna namna utajitoa,
There is no way you can get yourself out unless the night of passing out.
ni mpaka usiku wa kutoka. Na leo Mungu ameleta usiku wa kutoka.
And God brought us the night of passing out.
Kila kifungo cha uovu
Every bond of wickedness will be broken.
kitakuachia.
Na mtu mmoja jina lake Simoni,
Aha. Sema alikuwa anaitwa Simeon.
Was called Simon.
Hawapo watu. Sema alikuwa anaitwa Simon.
Was called Simon.
Aha.
hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu.
Aha. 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 Ndio.
Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake.
Aha. Ndio. Endelea.
Lakini walipomwamini Filipo
Watu walipomwamini Filipo.
akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na kwa jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake.
Aha. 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 Endelea.
Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa,
Mwenyewe. Sasa huyu jamaa ameokoka, alikuwa mganga kabisa, alikuwa mchawi kabisa.
This man was born again. He was a complete sorcerer. He was a sorcerer.
Injili ya Filipo ikatandikwa na yeye akakubali kuokoka, akawa kanisani kama watu wengine, lakini kuna kitu anacho bado.
The gospel of Philip was there. And he accepted to be born again. He was in the church among others, but he is still holding something.
Endelea kusoma.
Continue.
akashikamana na Filipo,
Akawa mshirika wa kanisa.
He was a member of the church.
Aha.
akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka.
Aha. Endelea.
Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, Ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao,
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha. Endelea. Kumbuka injili imeshahubiriwa hapa.
Remember, the gospel was preached,
Simeon naye ameokoka.
and Simon was among the believers.
Simon akawa muumini wa kanisani kabisa, anampenda Mungu, anaabudu kanisani.
He was a member of the church. He loved God. He worshiped in the church.
Mitume wakasikia habari ya kwamba Samaria imeokoka na yenyewe,
Apostles heard that Samaria had received Jesus.
wakaja kwa ajili ya kuwaombea wampokee Roho Mtakatifu.
They came to pray for Holy Spirit.
Sasa angalia kinachoendelea.
Now see what is happening next.
Aha.
ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Endelea.
Ndipo wakaweka mikono juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Aha. Endelea.
Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu
Simoni. Hey! Huyu jamaa alikuwa kanisani.
This man was in the church.
Alipoona, nikae nizuri nisikilize, nitazame usoni.
When he saw
Alipoona watu wanapokea Roho Mtakatifu
people receiving Holy Spirit by the laying of hands, what happened?
kwa kuwekewa mikono, nini kikatokea?
kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Aha. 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 Endelea.
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe,
Akamwambia, aha. Yaani hapa sio pesa yenyewe, pesa jumlisha wewe.
So not only money, money plus you.
Aha.
kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Aha. Aha. Ndio.
Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Mungu.
Aha. Ndio. Aha.
Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako, kwa maana na kuona.
Aha. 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 Ndio. Aha. Aha. Now here it is where prophecy started. So ili sio jicho la Petro la damu na nyama. Kaa vizuri uniangalie usoni. Wewe dada, wewe unayezini ovyo alafu unasinzia. Hili halikuwa jicho la kawaida.
This is not just the physical eye of Peter.
Anamwambia kwa maana nakuona.
He's telling Peter, for I see, although you're in the church, he says, I see that you
Ingawa ya kwamba upo kanisani. Anasema nakuona upo katika uchungu kama nyongo,
are in bitterness and again and bound by iniquity of wickedness.
na tena u katika kifungo cha uovu. Washa hii hapa. Uko katika kifungo.
You are in the bond.
Kumbuka huyu ni mshirika wa kanisa,
Remember, this is a member of the church.
ni mwaminifu kila ibada, ameshampokea Roho Mtakatifu.
Is faithful in every service. He has received the Holy Spirit.
Kama ni mwimbaji na yeye anaimba, kama ni mtoaji na yeye anatoa, kama ni mhubiri na yeye ni mhubiri.
If they sing, I sing too. Is a giver, also give an offering. Is a preacher, okay, he can preach.
Kwa tafsiri nyingine, kanisani yamkini alikuwa hadi kiongozi wa kanisa,
In other words, he was a member, leader of the church, but he was working with what you call the bonds of wickedness.
lakini anatembea kwenye kitu kinachoitwa kifungo cha uovu. Huyu alikuwa ni mshirika wa kanisa, anajitoa kanisani kila siku, lakini ni mganga wa kienyeji
This was a member of the church. He gave himself to church every day, but he's still a sorcerer.
na alikuwa mhubiri.
But he was a preacher.
Amesikia injili ya mitume na yeye akaokoka, akakaa kanisani kama watu wengine, lakini amefungwa na kitu kinachoitwa kifungo cha uovu.
He heard the gospel of the apostles and was born again, but he was bound by what you call iniquity.
Sema siku ya leo, mimi sikusikii, naona unanishangaa tu.
Say today,
Sema siku ya leo, Bwana unitoe kwenye kifungo, kifungo cha uovu, katika jina la Yesu Kristo.
today, God take me out of bond, the bond of wickedness, in the name of Jesus Christ.
Sema tena, siku ya leo, katika jina la Yesu, ninatoka, ninatoka.
Tonight, in the name of Jesus, I take out, I come out.
Wengine vifungo vya uovu ni wizi,
Some their bondage is stealing, some pride, some lust.
wengine ni viburi, wengine ni tamaa. Umekaa kwenye kifungo cha uovu.
You sit under the bond of wickedness.
Hakizuii karama yako, hakizuii jina lako, lakini upo kwenye kifungo cha uovu.
That not stop your offering, but it's your in the bond of wickedness.
Na kuona u katika kifungo.
I see you in the bond.
Anaposema na kuona, si macho ya damu na nyama.
When he says I see you, not the physical eye.
He used some spiritual eyes.
Anatumia macho ya kiroho.
Unataka tukuhubirieje habari za dhambi huko tunakubembeleza, hata ukiniangalia vibaya. Ni kweli unampenda Mungu, unatoa sadaka.
Yes. Truly you love God. You give an offering.
Wengine wako kanisa lakini kwa waganga wanaenda.
Some in the church, but they visit native doctors.
Wana mambo hata wakipongezwa wanasema jamani, hiyo pongezo ungeiacha kwanza mpaka nitubu.
Some people when they are club, they say, we could postpone that until I repent.
Maana hiyo pongezi unaona kabisa hustahili.
Because they don't deserve that. You forget.
Maana umepigwa kitu kinachoitwa kifungo cha uovu.
Because you are under the bonds Of wickedness.
Ngoja nikuonyeshe mtu mmoja hapa.
Let me show one person here.
Warumi sura moja kati ya kizazi tulichonacho ni cha hatari sana. Biblia inasema kizazi hichi kiovu chawaambia manabii msitoe unabii.
The Bible says that this generation is evil.
Anasema chawaambia manabii tufundisheni maneno laini.
It tells prophets, don't teach us hard work.
Tuambieni maneno ya kufurahisha.
Give us pleasing words.
Msituambie ukweli kabisa.
Don't tell us the truth.
Tuambieni maneno laini.
Tell us soft words.
Msituambie maneno magumu.
Don't tell us tough words.
Na unatakiwa ujue, ruhusu neno la Mungu likuonee.
You are supposed to,
Ukiona una tabia ya kujaji mafundisho na mahubiri, maana yake una kiburi cha uzima, hujaruhusu neno la Mungu likuone.
when you are judging the word of God, that means you have the pride of life. You have not allowed the power of the word of God to change you.
Ruhusu. Biblia inasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia apondekae asikiapo neno.
This is the person that I'm going to care.
Yaani kwa tafsiri nyingine, liruhusu ili neno likuponde, upondeke kisawasawa.
Allow, in other words, allow this word to crush you.
Hili neno likikukumbusha una heshima, liambie hakuna mwenye heshima zaidi ya Mungu.
If you say we are honored, say there is no honor than God.
Likumbusha sijue nani, nyamaza, nyamaza, mimi ni mdogo tu kwenye ufa, nyamaza kimya, nyamaza kimya. Unanyamazisha namna hiyo. Mungu anasema huyu namtaka, huyu nampenda, huyu.
Amen.
Kuna aina ya kiburi ambayo watu wanacho na hawajui.
There are certain kind people have, but they know.
It is when you exhaust yourself
Pale ambapo unajiinua,
beyond the word of God.
pale ambapo unajiinua juu neno la Mungu.
Na wengine hawajui, wakati mwingine unapoanza kuona haikuhusu, hicho nacho ni kiburi.
And sometimes when you feel that does not concern you, that again is a sign of if it do not concern you, you will not hear it.
Kama ingekuwa haikuhusu usingepewa nafasi ya kusikiliza. Mungu hawezi kututuma tuje kuhubiri hapa kitu kisichokuhusu.
God cannot send us to preach something that does not concern you.
So anaposema tuhubiri hapa, maana yake inakuhusu 100%.
So when he said to preach, that means that is about you.
Kifungo cha uovu.
The bond of wickedness.
Anasema na kuona.
Say, I see you.
Tafsiri nyingine uliokaa nao hawajakuona.
In other words, those around you have not seen it.
Shughulika na dhambi yako kabla haijakuaibisha.
Deal with your sin before it shame you.
Moja kati ya sifa ya dhambi, dhambi huaibisha.
One of the character of sin is that sin is putting people to shame.
Asante sana. Mungu akikuangalia namna hiyo anasema huyu ndiye mwenyewe.
When God looks at you, he says, this is the one, and I want him.
Namtaka huyu, anafaa. Anayekubali kuonewa na neno la Mungu.
The one who is ready to be oppressed.
Anayetetemeka sikia hapo neno.
The one who trembles when he hears what God says.
Anasema huyu anafaa.
God says, this one,
Don't exhaust yourself beyond the word of God. That's the pride.
usijiinue mwenyewe zaidi neno la Mungu.
This is a complete pride. Mimi mwenyewe nikikuta mahali watu wanahubiri kwa habari ya kwenda mbinguni, na mimi nakaa hapo nasema jamani, na mimi bado nataka kwenda mbinguni. Sikumbuki kwamba na mimi nimeona maono ya kwenda mbinguni. Maana unaweza kuona maono na ukaachwa.
When I see people preaching about the kingdom, I also join them. I can't even remember if I was seen, I saw that.
Kuna watu mnakutana nao kwa barabara wanahubiri injili au wanafanya hiyo, wanasema mimi nishaokoka bwana.
You can see people in the preaching in the streets, and you say, no, I'm born again, not knowing that you're a hooligan.
Kumbe wewe ndo muhuni kuliko wahuni wote kanisani. Dhambi makanisani zipo. Vifungo vya uovu.
Bonds of wickedness.
Watu wamejaliwa karama lakini wazinzi, hawafai.
People are gifted,
Wameoza mbele za Mungu.
but they are rotten.
Wengine ni wafiraji, wabakaji.
Some are defilers.
Lakini wakisimama hapa rakakakakaka hayaka kakakakaka ke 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 ke.
By the stand,
Kutana watu wenye vifungo.
you come across people with the bonds.
Ni afadhali basi hata ujigundue kwamba una kifungo cha uovu
Much better if you discover that you are under some kind of bondage and you are prepared to deal with that
na uwe tayari kushughulika na kifungo cha uovu kuliko kuendelea kujificha.
than continuing hiding the bond of wickedness.
Kifungo cha uovu. Kweli Mungu unampenda, lakini mwili wako unakusumbua.
Truly, you love God, but your body is disturbing you.
Ni muongo, ni mwizi.
You are a liar. You are a thief.
Kuna vitu unavyovitenda vya siri
There are things you do secretly
ambavyo nataka nikwambie, watu wakijua uhalisia hawataka wakupongeze tena.
that when people know them, they'll never trust you.
Unaniona au unioni?
Do you see me?
Wakijua ulivyo hawatakwambia wewe ni wa baraka, wewe pale kanisani ndo wa neema. Hawataka wakutaje namna hiyo. Watakuwa wanapita ukitokea huko wanapita huko.
If people know exactly what you are, people will be running away from you.
Kwa nini?
Why?
Unatembea kwenye kitu kinachoitwa kifungo cha uovu.
You are walking under what you call the bonds of wickedness.
Mungu amekusudia leo. I'm telling you, kuna watu hizo kamba mnazotembea nazo ni merisi.
God has planned tonight. Nakwambia,
Baba zenu walikuwa wazinzi na wewe ukajikuta umeanza kuwa mzinzi mzinzi tu.
some of the things you are working with me inherited because your father Your father was a fornicator, so you just became one.
Yaani hata hujui hata unatokaje hapo.
You don't know how to get out of that.
Kuna dhambi za kurithi, kamuuliza Daudi atakwambia.
You have sins you have inherited.
Daudi anasema katika Zaburi ya 51, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Ask David. David said the Psalm, my mother conceived me in sin.
Mama yangu alinichukua mimba hatiani, mama yangu.
My mother conceived me in iniquity. My mother.
So makosa yote haya niliyoyatenda, nimebaka hadi watu, nimerisi kwenye tumbo la mama yangu.
So all the things that I do, I've even, defied people. I've inherited from the womb of my mother.
Wewe binti, hizo tabia unazofanya jiandae kwa ajili ya watoto wako.
So the kind of thing that you're doing, prepare them for your children.
I'm telling you, utaona tu. Maana yake kati ya kitu ambacho uovu wanafanya, uovu wanajirudia.
You will see them. Among the things the wickedness is doing, keep on repeating themselves.
There is a cycle of wickedness. If you are lying right now, get prepared for your children to become liars.
Kama ukiwa unadanganya sasa hivi, basi watoto wako watakuwa wanadanganya pia.
Kama sasa hivi umepanga wanaume sijui wangapi huko, we dunia ni hapa hapa.
If you are doing some wicked things, then your children will have the same.
Yaani kuna mtu anaweza kumwambia mtoto, we koma, rohoni mwako unaambiwa mbona ni tabia zako tu hizo, umesahau. Unasahau ulivyokuwa.
You can just stop, you can rebuke your child, but that's exactly what you are.
Kifungo cha uovu.
The bonds of wickedness.
Usientertain uovu.
Don't entertain wickedness.
Biblia inasema mjapigana vita na dhambi kiasi cha kumwagika damu.
The Bible says you have fought against sin.
Yaani kiasi cha kumwagika damu maana yake tayari kufa. Sasa kuna watu wanaheshima kuliko dhambi yenyewe.
So there are people with much honor than sin itself.
Wakitenda dhambi wanaendelea kushika microphone kuimba.
They sin and they keep on dancing.
Nenda kulia pum, kushoto kulia pum. Achana na mapum pum.
Stop those things.
Nenda katubu.
Go back and repent.
Sema dhambi yako.
Speak out your sin.
Nikupe siri, na moja kati ya kitu Mungu alinifundisha katika huduma.
One of the things God taught me.
Mungu alinifundisha kuwaheshimu sana watu wanaokuja kwangu kukiri dhambi zao.
God told me to honor people who come to repent their sins.
Yaani sisemi kuja kwangu ndo kusamehewa na Mungu, lakini Biblia inasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Yaani kuna kiwango ukitenda dhambi hujafanya we mwenyewe, umemkosea Mungu, umetukosea na sisi pia.
The Bible says, confess.
Oh my God.
When you sin, remember that you have sinned against God and also against us.
So kuna wakati ambao Mungu anakuangalia.
There are times God is looking at you.
Kuna dhambi zingine za kuziaibisha, siku unaziaibisha hazitaka zikurudie tena.
Some sins you have to ashame them. The day you ashame them, they never come back.
Maana dhambi zote zina tabia ya kutaka kufichwa fichwa hivi,
Sin have a habit of to be concealed, to not to be seen.
kama isionekane hivi. Saa nyingine kaiaibishe.
Sometimes go and put to shame your sin,
Kuvifungua vifungo vya uovu.
to be under, to be bound by the bonds of wickedness.
Nimekuonyesha juu ya Simon, mshirika mwaminifu wa kanisa.
I've shown you Simon, a member, faithful member of the church.
Kwa tafsiri nyingine amesha kuwa hata kiongozi wa kanisa,
In other way, he might be the leader of the synagogue, but he suffered from the bonds of wickedness.
lakini anateswa na kifungo cha uovu. Hata mchungaji wake bado hajakiona.
Even the pastor not see that.
Listen to me. There is what we call discernment.
Sikiliza, tuna kitu kinaitwa utambuzi.
Discernment, it may take 2 years.
Utambuzi inaweza kuchukua miaka miwili.
You can be in this church 1 year.
Unaweza kukaa kanisa hili mwaka mmoja, hatuwezi kusema kitu juu ya maisha yako.
We cannot comment anything about your life. 2 years. We cannot comment anything.
Miaka miwili hatusemi chochote.
But I'm telling you, there is what we call discernment.
Nakwambia kuna kitu kinaitwa utambuzi.
It is ongoing process.
Ni kitu kinachoendelea.
Mtume Paulo alikutana na mwanamke mchawi.
Apostle Paul came across a woman who was a wizard,
Akaingia ghafla kwenye mji fulani.
and he got in a certain city.
Yule mwanamke akatokea mbele.
That woman appeared to him.
Hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai.
He said, these are the true ministers of God.
Yaani anasimama katikati ya watu namna hii.
He stands before people.
Anasema wasikilizeni hao.
And she says, listen to them.
Yaani kwa tafsiri nyingine anawasaidia mitume kuhubiri injili kirahisi.
In other words, she was helping disciples to preach the gospel.
Sijui kama na watu hapa. Sijui kama na watu hapa. Anawasaidia mitume kuhubiri kirahisi.
She was supporting the apostles to preach it easily.
Akafanya hivyo siku ya kwanza.
She did that the first day.
Maandiko anasema akafanya hivyo siku nyingi.
The Bible says she did that for some days.
Tafsiri nyingine nini? Kwa nini siku zote hizi Paulo hajamuona? Because discernment.
Why? In all the days, Paul not see him.
Hey, it is ongoing process.
Ni kwa sababu utambuzi ni mchakato unaoendelea.
Unaweza kukaa ndani ya kanisa wewe ni mchawi ukakaa hata miaka 10.
You can be in the church, you are a sorcerer, you can be even 10 years.
Lakini hata nikwambie neno moja.
But I'm telling you one word.
There is what we call discernment.
Kuna kitu kinaitwa utambuzi.
Kuna siku ambayo Mungu atakufichua hata watu watasema uwe
One day, God will reveal you, will expose you, and people will say, ooh,
kifungo cha uovu.
the bonds of wickedness.
Mwambie jirani yako leo Mungu atakutoa kwenye kifungo.
Tonight, God will take you out of the bonds.
Sasa umekaa na mtu aongee na wewe, si ukimbie kabisa. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Endelea. Maana sijui nifanyalo. Sema sijui nifanyalo.
Kama uko na mimi si useme kwa sauti, sema sijui nifanyalo.
Sijui nifanyalo.
Kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nilitendalo. Endelea. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Endelea. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kifungo cha uovu.
The bond of wickedness.
Kifungo cha uovu.
The bonds of wickedness.
Inua mikono yako, sema siku ya leo ninapotoka kwenye vifungo vingine, moja kati ya eneo natamani Bwana Yesu anitoe ni kifungo cha uovu.
Siku ya leo ninapotoka kwenye vifungo vingine, moja eneo natamani Bwana Yesu anitoe ni kifungo cha uovu.
Sema amen. Na mimi nafikiri unajua ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu.
Amen. And I think you know that prayers of the sinner is hatred before God.
Maombi pekee Mungu anayoyasikia kwako kama unatembea katika mfumo wa dhambi ni toba.
The only prayer that God wants to hear from you if you're a sinner is that of repentance.
Wewe ita, ruka hata juu, shika hata silaha, anza kukata masikio.
You know, call, jump up and down, even cut off your ear, nothing is going down.
Hakuna sikio lolote linaenda chini. Ni maombi ya toba.
It's only the prayers of repentance.
Ndio maombi Mungu anapea sikio kuyasikiliza kwa wenye dhambi.
The prayer of repentance is what God will expect to hear from sinners.
Wala usijitie moyo.
Don't even encourage yourself.
Ah, babangu ana nguvu sana.
My father is powerful.
Yuko kiroho mno.
He's very spiritual.
Atanipa mafuta.
He'll anoint me.
Hakuna, there is no any option of the sin. The only option is to repent.
Hakuna mbadala wa dhambi isipokuwa kutubu.
Are you hearing me what I'm telling you?
Unasikia?
Wewe unanisikia? Umekaa mbele kabisa hapo, unanisikia kitu unasema? Mbadala pekee wa dhambi ni toba.
The only alternative is repentance.
Sio utumishi, sio sadaka, ni toba.
Not ministry. Not offering. It's only repentance.
Mwambie jirani yako, kifungo cha uovu kitashughulikiwa leo.
The bond of wickedness will be dealt with tonight.
Kuna watu wanampenda Mungu lakini wanateswa na vifungo vya uovu.
You might be loving God, but you are suffering from the bonds of wickedness.
Tingisha jirani yako, mwambie leo.
Tonight,
Hujamtingisha vizuri, mwambie leo Mungu atakutoa kwenye kifungo cha uovu.
tonight, God will take out of the bond of wickedness.
Namba 2, utatoka kwenye nini tena leo?
The second, you'll get out of what?
Kutoka katika makandamizo
You'll pass out of oppression.
ya nguvu za giza.
Oppression is the power of darkness.